Ilianza vita Februari mwaka huu pale ambapo majeshi ya Urusi yalipoingia nchini Ukraine wakitekeleza amri ya Rais Vladimir Putin ambaye mwanzo alisema wanaenda kufanya operation ya kijeshi tu. Lakini tunapozungumza hivi sasa ni miezi 7 tangu majeshi ya Urusi yaingie Ukraine na vita ikishuhudiwa ikiendelea katika maeneo mbalimbali. La Urusi kwa siku za hivi karibuni imeenda mbali zaidi. Hii ni baada ya kuchukua maeneo manne ya Ukraine, kwa maana majimbo ambayo yamechukuliwa kwa utaratibu rasmi uliofanywa na Urusi wa kutia saini kwa rais akitambua maeneo hayo kuwa sasa yapo huru na yapo mikononi mwake. Hata hivyo, Putin anasema kwamba kwa mpango huo aliofanya si nia yake ya kurejesha ule muungano wa Kisovieti, tofauti na namna ambavyo watu wengine wanadhani, kama ambavyo pia hata baadhi ya wananchi wake wanalisema hilo. Hebu tuangalie taarifa hii kwanza.
Сегодня мы подписываем договор о принятии в состав России Донецкой Народной Луганской
Rais Putin amesema haya kupitia njia ya televisheni katika sherehe za kuyatambulisha rasmi majimbo manne yaliyojiunga na Urusi baada ya kura ya maoni iliyofanyika katika majimbo hayo kuamua kujiunga kwao na Urusi, kura ambayo nchi za magharibi zimeipinga kuwa ni ya udanganyifu. Katika kuyatangaza maeneo haya, Rais Putin akiwa na watawala wapya wa maeneo hayo amejinasibu kwamba watu wanaoishi maeneo hayo wamechagua kwa hiari yao kujiunga na Urusi. Putin pia amedai kuwa nchi za magharibi zingependa kuiona Urusi kama koloni lao.
Запорожской области и Херсонской области.
Leo tunatia saini mikataba ya kuzingiza jamhuri za Donetsk na Lugansk za majimbo ya Zaporizhia na Kherson kuwa sehemu ya Urusi.
Уверен,
Nina uhakika kuwa mabaraza ya juu na chini ya bunge la Urusi yataunga mkono sheria za kikatiba katika kuyakubali majimbo haya manne mapya kuwa sehemu ya shirikisho la Urusi, kwa sababu haya ni matakwa ya mamilioni ya watu.
Wakati huo huo, watu 25 wameuawa na wengine zaidi ya 50 wamejeruhiwa kusini mwa Ukraine hii leo. Wakati huo huo, watu 25 wameuawa na wengine zaidi ya 50 kujeruhiwa kusini mwa Ukraine leo pale msafara wa kutoa huduma za kibinadamu uliposhambuliwa na majeshi ya Urusi saa chache tu kabla ya Urusi kuyatangaza majimbo manne ya Ukraine kuwa sehemu yake ambayo ni Kherson, Zaporizhia, Donetsk na Luhansk ambayo yanadhibitiwa kwa kiasi kikubwa na Urusi. Rais huyo wa Urusi ameonya kuwa atatumia silaha za nyuklia kuyadhibiti maeneo hayo, wakati Marekani ikiongoza washirika wake wa magharibi kupinga kuyatambua majimbo hayo kama sehemu ya Urusi badala ya Ukraine. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Urusi wameeleza maoni yao kuhusiana na hatua ya serikali yao kuyatambulisha majimbo manne ya Ukraine kuwa sehemu ya Urusi.
Возвращаются в состав Российской Федерации. Разве это плохо?
Maeneo ya asili ya Urusi yanarejea katika shirikisho la Urusi. Kwa nini hatua hii ionekane ni kitu kibaya? Tulizoea kuwa familia moja, nchi moja, muungano wa Soviet.
Все русские. Все было прекрасно.
Nafikiri uamuzi wa leo hautaleta hali tulivu katika maeneo ya mapigano. Huu utakuwa wakati mgumu zaidi, wakati kutakuwa na kushoto na kulia, au kuanguka au mlipuko.
Снос. Это я почему?
Я считаю, что никаких изменений.
Haitaleta mabadiliko yoyote kwa maisha yetu endapo kura hii ya maoni ilifanyika kwa kuelewa, kama watu walifanya chaguo lao wenyewe. Binafsi nafurahia kama wanataka kujiunga na Urusi. Wana matumaini makubwa.
Присоединиться. У них больше надежд, я думаю, у них.
Hatua hii mpya ya Putin kuyatwaa majimbo manne ya Ukraine na kuwa sehemu yake ni mwendelezo wa kile kilichofanywa mwaka 2014 ilipoitwa Crimea kutoka Ukraine na kuwa sehemu yake.
Ni taarifa yake Ivona ambayo inatufungulia mjadala wa leo katika kipindi cha Chekeche, tukiangalia namna ambavyo inaonekana Urusi anazidi kuongeza himaya yake katika maeneo ya Ukraine. Ameanza kwa utaratibu wa Crimea kama ilivyosikia kwenye taarifa hiyo, lakini amechukua sasa majimbo manne na pengine huenda akazidi kufanya hivyo. Na sasa tunajiuliza, je, hapa nini ambacho Urusi inakitafuta na pengine nini tukitarajie kwa haya ambayo yanaendelea kufanyika. Mimi ni Raymond Nyamuhura, karibu sana kwenye Chekeche. Tunao wageni wetu wawili katika mjadala huu. Awali ya yote hapa studio nimtambulishe Ibrahim Rabi ambaye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Rabi, karibu sana.
Shukran sana Ray.
Lakini pia tunaye Bwana Joseph Kenene, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Tunaungana naye akiwa kule Paris nchini Ufaransa. Joseph, karibu pia.
Asante sana Raymond kutoka hapo studio.
Sawa, na ningependa kupata mitazamo yenu wote wawili kuhusiana na hili ambalo tulianzie. Pengine tuanze kwako Kenene. Kulikoni Urusi avutiwe na maeneo haya manne ambayo ameyachukua kule nchini Ukraine?
Asante. Kwanza Urusi anapenda kuimarisha usalama wake, na hata moja ya sababu kubwa za yeye kuingia kwenye vita ni kushinikiza Ukraine isijiunge na ushirikiano wa majeshi ya kujihami wa NATO. Sasa kuingia kwake kukalia majimbo haya manne ni kuextend ngome yake. Tunakumbuka ni takriban miaka 8 sasa kuanzia alivyoinyakua Crimea katika referendum kama hii mwaka 2014, ilikuwa ni Machi 16 ambapo wananchi walijitokeza kuamua hatima yao. Ilikuwa na ukosoaji mkubwa, lakini mpaka leo tumezoea imekuwa hivyo. Kwa mara nyingine tena ameingia na kuchukua majimbo haya manne kwa aina ya kura kama ile ile. Kwa hiyo kuna athari zitakuja pamoja na faida kwa Urusi. Kwa Urusi ni hatua ya ushindi kwa sababu anakwenda kuweka bezi zake katika majimbo hayo, na vita itapokuja kuescalate hata kuwa na madhara kwenye upande wake wa ardhi aliyokuwa nayo awali, kwa sababu vita hii imekuwa ikipiganwa upande wa Ukraine kuanzia mwanzo. Kwa hiyo kura hii ya kuchukua majimbo haya ni faida kubwa kwa Urusi na sio kwa Ukraine.
Sawa Kenene. Rabi, Kenene anasema kwamba haya maeneo yanaonekana ni ya kimkakati kwa Urusi.
Sidhani yote inawezekana kimkakati au ni kwa sababu tu alikuwa amewahi kuyachukua, kwa sababu vita ya awali alikuwa tayari kawahi hayo maeneo. Nadhani angekuwa amechukua maeneo mengi zaidi, tuseme kuwa labda hapo Kherson, angekuwa Kharkiv kaichukua pia, nadhani angeamua ipige kura. Kwa hiyo naweza kusema kuwa nje ya mkakati ni kuwa ni maeneo ambayo tayari alikuwa ameshayawahi kwenye vita, na amechungulia mbele zaidi, ameona kuwa kuna ugumu sasa kuchukua maeneo mengine kwa sababu vita iligeuka ikawa inarudi upande wake kwa spidi sana. Sasa anaona nisije nikapoteza hiki kidogo nilichonacho, lakini kuna kuwa na hesabu nyingine zaidi tofauti ambazo Urusi anatafuta sasa kuzitumia kupitia haya majimbo manne, nje ya usalama, nje ya mkakati. Lakini Urusi anachofikiria akili ya Putin, nadhani anataka kuirudisha vita mikononi kwa Ukraine.
Kwa nini?
Kwa wao kwa wao. Kipindi anapokuwa anakuambia kuwa tunayatambua haya maeneo kuwa ni ya Urusi hivi sasa, maana yake kuwa atakayegusa haya maeneo atakuwa ameigusa Urusi. Maana yake nini? Kuwa anapeleka vikosi vingi sana ambao vitakuwa vina haki ya kukaa kwenye hayo maeneo. Hapa kinachosubiriwa ni mabunge mawili ya Urusi yaidhinishe kuwa haya ni maeneo rasmi ya Urusi. Maanake kuwa atapeleka vikosi vingi sana kwenye maeneo ya Kherson, atapeleka Zaporizhia, atapeleka Luhansk na Donetsk, kote atajaza vikosi vingi. Sasa hivi vikosi vitakuwa vinapigana ndani ya ardhi ya Ukraine
ambayo sasa inatambulika ni ya
ambayo kwa huku inatambulika kuwa ni Urusi, lakini ni ardhi ya Ukraine. Nikwambie tu kuwa tuchukue eneo lote la Donbas. Ni asilimia chini ya asilimia wastani asilimia 18 ndio asili ni Warusi wako hapa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wakazi wa hapa ni wa Ukraine wenyewe. Kwa hiyo unaweza kufikiria kuwa hii vita itakuja kupiganwa hapa, athari yake itawagusa wengi kina nani? Maanake itawagusa wa Ukraine wengi zaidi, ambao kwa sasa Urusi hesabu zake kuwa vita nairudisha mikononi kwao. Yani kuwa watapigana au tutapigana, lakini athari itayokuja kufanya athari kubwa zaidi itakuwa ikiwagusa moja kwa moja wa Ukraine wenyewe kuliko sisi upande wa pili. Na upande mmoja anakuambia kuwa atakayegusa hii ardhi hivi sasa kuingia, maanake nina uwezo wa kutumia nyuklia hapa. Hii ni ishara ya vitisho. Yani ni vigumu sana kutumia nyuklia, lakini anatoa kama andhari ile kuwatisha upande wa pili, hasa upande wa Ukraine, kuwa wafanye hofu kuwa endapo labda tutagusa hapa atatumia nyuklia, itatuathiri upande wetu. Lakini kiuhalisia nyuklia kutumika bado iko mbali sana. Ni swala ambalo haliwezekani kwa sababu unatumia nyuklia kwa nani, wapi, inamwathiri nani bila kukukosa wewe.
Sawa Rabi.
Kwa hiyo hiyo yote yanawezekana.
Kenene, hiki anachokisema Rabi kimekuwa kinatengeneza hata taharuki katika baadhi ya watu, lakini yeye anaona kwamba bado itabaki kuwa ni vitisho, ingawa tunaona mara kwa mara Putin anashikilia hii kauli kwamba huenda akaja akatumia silaha kama hizo, huku wapinzani wake akiwemo Rais wa Marekani Joe Biden wakisema kwamba hasithubutu kufanya hivyo.
Ni kweli Putin amekuwa akitoa vitisho Lakini mashariki sasa wanawajibika kujibu vitisho hivyo. Kama nilivyosema hapo awali, moja ya makubaliano ambayo yanaiguide UN Charter ni kulinda sovereignty ya nchi isinyakuliwe kwa nguvu. Kwa hiyo kushindwa kwao kuchukua hatua mwaka 2014 kumeonesha uthubutu mwingine kwa Urusi kuingia tena kufanya alichokifanya kule nyuma. Kwa hiyo anatumia vitisho hivyo, lakini kwa uhalisia nakubaliana na Rabi kwamba ni mbali sana kutumia silaha za nyuklia kwa sababu hazitawaathiri tu wapinzani wake, lakini hata yeye pia zitamuathiri. Na pia kuongezea hapo, majimbo haya yaliyo extend yanachukua takriban asilimia 18 mpaka 22 ya ardhi ya Ukraine ambayo ni moja ya tano ya nchi ile. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwa Ukraine, na mpaka ile majuzi kuna watu ambao walikuwa wakikimbia kutoka jimbo kama la Kherson wakielekea wakirudi katika upande wa Ukraine. Hofu yao kubwa ni kwamba Urusi sasa anaanza kushurutisha watu wajiunge na jeshi la upande wa Urusi. Kwa hiyo itakuwa ni wao wanapigana na Ukraine. Kwa hiyo kuna kundi kubwa la watu limeonekana likikimbia likihofia kuja kupigana na Ukraine wenzao. Kwa hiyo vitisho vya nyuklia kwa Urusi sidhani kama anaweza akavifanya hivi karibuni, kwa sababu hata yeye vinamuathiri moja kwa moja. Ila tu faida aliyoipata ni kwamba vita hii haitapiganwa kwenye ardhi yake, itakuwa ni kwenye ardhi ya Ukraine.
Sawa, Kenene, swala lingine lilijitokeza hapa, tunaona wakati upande wa Moscow wakisherekea hiki ambacho kimefanywa na rais wao Putin, lakini upande wa pili tunaona kule nchini Ukraine kwenyewe sasa rais wao Volodymyr Zelensky mara moja ameenda kusaini ile pendekezo la kuomba mchakato wake wa kujiunga na NATO uharakishwe. Inamsaidia lolote?
Ndiyo, Rais Zelensky anakuwa kwenye desperate situation. Kwa hiyo anataka kwa vyote vile NATO na washirika wake waingie kumdefend kwa sababu mbali na hapo imeonekana mwanzoni wakimsaidia kwa msaada wa kisilaha, kufundisha wanajeshi wake, lakini wanashindwa kumsaidia moja kwa moja kwa sababu sio mwanachama wao. Kwa hiyo amefanya maombi jana yanaitwa accelerated procedures, na nimeona hata Biden na wenzake wamejibu, wakasema inatakiwa ipatiwe special treatment. Kwa hiyo tutarajie pengine wataharakisha mchakato huo, lakini utakuwa unakiuka makubaliano yale ya kujiunga na mchakato huu wa NATO, kwa sababu inabidi awe amekidhi baadhi ya vigezo ambavyo mpaka sasa hawezi kuvikidhi. Kwa hiyo bado situation inavyoendelea ni gain kubwa kwa upande wa Urusi ukilinganisha na upande wa Ukraine.
Sawa, Kenene. Rabi, mtazamo wako ni upi katika hili ambalo analisema Kenene kwamba haoni kama kuna huo uharaka kwa sababu taratibu pia zinawazuia katika baadhi ya vipengele?
Nakubaliana naye kuwa Zelensky kwanza yuko kwenye hali fulani ambayo haiko sawa hivi sasa, na ndio maana umeona kuwa anajaribu sasa wapi anaweza kushika akakamata. Swala la Ukraine kujiunga na NATO liko mbali sana. Katiba ya NATO ni lazima wanachama wote 30 wakubali ndio. Kama Marekani anaweza akatumia nguvu yake kulazimisha madola mengine ambayo yapo kwenye jumuiya ya NATO yakubaliane kuwa Ukraine awe mwanachama, basi inaenda kugawika NATO. Yani wanaenda kuipasua NATO.
Tulishaona toka awali hata rais wa Erdogan alionyesha mashaka.
Alionyesha mashaka hasa kwa hao Finland na Sweden, lakini hata hili la Ukraine bado Ukraine, hata kama mimi kwa uzoefu wangu kwa nchi za NATO, hata kama jambo lake litapelekwa kwenye meza ya NATO mara 10 bado atafeli. Ukraine haiwezi kaingia NATO kwa sababu kura moja ikikataa ni veto, huingii.
basi
Kilichomtokea North Macedonia wakati ule na Uturuki ni yale yale ambayo yatatokea kuwa, kwa sababu ndani ya NATO kuna washirika muhimu wa Urusi ambao hawako tayari kumsaliti Urusi akiwemo Uturuki. Kwa hiyo hawawezi wakaipigia kura kwa vyovyote vile Ukraine iweze kuingia kwenye NATO. Kwa hiyo naiona Ukraine kutaka kuingia NATO bado ni mbali sana, mchakato wake unahitaji miaka mingi sana, lakini Zelensky ile alert yake ni kama vile inawakumbusha upande wa pili kuwa nahitaji msaada zaidi. Hilo ndio maana yake kuwa maana yake kuwa nahitaji msaada zaidi kwa hali iliyopo.
Anazidi kutia huruma.
Sio kuwa yani hata yeye anafahamu kuwa kujiunga na NATO hivi sasa ni kugumu sana, isipokuwa wanaweza wakaniongezea msaada.
Sawa sawa. Ibrahim Rabi, mchambuzi wa siasa za kimataifa, lakini pia tunaye Joseph Kenene, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa.
Tukiwa naye katika mazungumzo yake kule Paris nchini Ufaransa. Tunaiangalia nchi ya Urusi na uamuzi ambao imeuchukua hivi karibuni, pamoja na kwamba imekaa kwa nusu mwaka na zaidi kule nchini Ukraine katika vita vinavyoendelea, lakini sasa imepiga hatua nyingine zaidi ambayo inazidi kutengeneza taharuki duniani baada ya kuchukua majimbo manne ya Ukraine kwa kile ambacho kimesainiwa na Rais Putin akisema kwamba waliwapa nafasi wapige kura yao ya maoni kwa hiari yao na wameridhia kuungana na taifa hilo. Tarejea hivi punde katika mjadala zaidi wa kipindi cha Chekeche. Asante sana na karibu tena katika Chekeche, tukimalizia dakika za mwisho za mjadala wetu wa leo katika mgogoro wa Ukraine na Urusi, na unazidi kufukuta ama unazidi kukolea baada ya maeneo manne ya Ukraine kuwa sasa yanatambulika na taifa la Urusi ni eneo lao la ardhi, ikisubiriwa uamuzi wa mabunge mawili ya Urusi ili kuidhinisha kile ambacho kimeshafanywa na Rais Vladimir Putin. Mimi ni Remo Nyamwihula na wageni wetu wachambuzi wa siasa za kimataifa Joseph Kenene pamoja na Ibrahim Rabi. Rabi, kabla ya kwenda kwa Kenene, tuangalie upande mwingine ambayo yanaendelea kujitokeza. Tunaona kwamba jumuiya ya kimataifa hususan mataifa magharibi, Umoja wa Ulaya akiwemo pia Marekani wanapinga hiki ambacho kimefanywa na Urusi. Lakini katika Umoja wa Mataifa kulikuwa na mchakato wa kupiga kura kulaani hiki ambacho kimefanywa, na upigaji kura wenyewe nao umeonekana una pande zake. Kulikoni?
Nadhani narudi pale kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa uliomalizika hivi karibuni wiki iliyopita, ule UNGA 77. Walizungumzia hasa kuhusu mabadiliko ya muundo wenyewe wa jumuiya yenyewe au ilivyo taasisi hasa ilivyo kubwa. Hata masuala haya ya kupiga kura nadhani walikuwa wanataka kuyajadili jinsi tuangalie hizi kura tano za veto. Afrika hakuna nchi hata moja, wala Asia hakuna nchi hata moja. Kwa hiyo sisi baadhi ya nchi za Kiafrika au baadhi ya nchi za Asia tumebaki kuwa nyuma ya nchi fulani zenye veto, tukae pembeni kama mgongo, yani kuwa tunapata nafuu fulani kwa ile veto yao inavyokuwa. Nitakupa mfano nchi ambazo hazikupiga ikiwemo Gabon, Brazil, China na India.
Ndio
Ndio nchi ambazo hazikupiga hiyo kura. Brazil inaeleweka, rais aliyopo hivi sasa msimamo wake hayuko sawa na magharibi, lakini Brazil si ya kuamini sana kwa sababu uchaguzi unaokuja Bolsonaro anaweza kurudi upande wa magharibi. Yeye ni mshirika mzuri wa upande wa magharibi. Kwa hiyo Brazil inaweza ikaondoka upande wa Urusi, hasa hii haitoaminika sana. China amekuwa akiweka mikono nyuma hasa kwenye masuala kama haya. Uchina licha ya kutamka moja kwa moja anaiunga mkono Urusi kwenye vita, lakini hajatoa silaha wala hata kuisaidia kwa namna yoyote, ukifananisha na Iran ambaye amempa drone. Kwa hiyo China sio rafiki wa kumwamini sana unapoenda kwenye matatizo makubwa.
India naye?
India ana sababu za kufanya vile. India ana deni kubwa kwa Urusi toka wakati wa Soviet. Wakati huo mwaka 57 nadhani kulikuwa kuna mgogoro kati ya Kashmir na jimbo la Kashmir, India na Pakistan. Uingereza, Marekani, Uturuki walipiga kura ya kulani matukio yanayoendelea pale dhidi ya India, lakini Sovieti ilipiga kura ya turufu kumlinda India. Lakini kumekuwa na ushirikiano wa miaka na miaka kati ya India na Urusi masuala ya kiusalama. Mwaka 2010 Putin akiwa na Vajpayee alikuwa waziri mkuu waliingia mkataba, lakini Urusi ameendelea kuikingia kifua India kwa miaka mingi kwa kura yake.
Kuna kulindana hapa.
Kwa hiyo India ana deni la upande wa pili, alilipe upande wa pili wa Urusi.
Inabidi alilipe.
Kwa hiyo kuna hilo liko hivyo. Sasa muundo huu wa veto unasema kubadilisha, ni vigumu sana kuja kubadilisha kwa sababu alichokifanya Urusi hivi jana kwa kura yake kuzuia ndio anachokifanya Marekani anapotokea Israeli anapotakiwa kufanya vile, na yeye mara zote anafanya hivyo. Kwa hiyo hii kura ya veto haijawahi kumwangusha yoyote mwanachama mwenye veto.
Kila mtu ana maslahi yake.
Mwanachama yoyote mwenye veto katika hawa watano, hakuna hata mmoja ambaye amewahi kuangushwa na kura yake.
Hebu nisikie mtazamo wa Kenene. Rabi anaonyesha mashaka kwamba kuna hoja inayoibuka hivi sasa kwamba huu uzoefu ambao dunia imeupata kupitia sakata hili la Urusi nchini Ukraine, kuna wanaofikiria kwamba pengine katika siku zijazo Umoja wa Mataifa unaweza ukafikiria hili swala la kura ya veto, lakini Rabi anaonyesha mashaka kwamba hili nalo inawezekana lisiwe rahisi sana. Unasemaje?
Asante Raymond. Ni kweli kabisa, miaka ijayo kuna haja ya kufikiria jinsi gani kura ya veto ifanyike, kwa sababu kwa sasa hivi kulingana na ile UN Charter ni kwamba kati ya wale permanent members watano, Kitokea mmoja akakataa, akavote kwa kukataa, ile akatumia kura yake ya turufu kukataa, basi maazimio husika hayatopitishwa. Kwa hiyo kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanatokea, ni vigumu kuja kufikia mwafaka wa ujumla kuhusiana na jambo lolote lile. Kwa hiyo inabidi wapitie tena, waone ni either kura moja ikikataa isiwe na nguvu ya kucancel kura zote. Na unafahamu kwamba ikitokea kati ya wale watu watano mmoja akawa absentee au akaabstain kwenye kuvoti, basi haitazuia adoption. Lakini kwa miaka yote walikuwa wakifanya resolution, hakuna ambaye alikuwa ana abstain au kufanya absentee, isipokuwa walikuwa wanafanya wana vote for no kama walivyofanya Urusi jana. Kwa hiyo ni changamoto kufikia mwafaka kwa muundo wa hii UN Security Council ilipokaa. Amezungumzia Bwana Rabi kwamba kati ya wale member state wote kuna wanne wame abstain na kuna 10 wamekubali, lakini kuna Urusi peke yake mmoja tu aliyekataa, na hii resolution haitakuwa adopted. Kwa hiyo kwa muundo huu ulivyokaa ni vigumu sana kuja kufikia maamuzi katika any resolution ambayo UN Security Council itaazimia kuyafikia hapo mbeleni.
Sasa katika mazingira kama haya ambayo unakuta Umoja wa Mataifa unatamani kutoka na msimamo mmoja, lakini inapokuja swala la upigaji wa kura mambo yanaishia kuwa haya, wanatamani kulaani lakini inashindikana. Nini kifanyike katika mazingira kama haya ya Umoja wa Mataifa?
Katika mazingira kama haya, kama tulivyoona juzi kwenye mkutano wao, walifikia maazimio matatu. Ya kwanza ni kulaani Urusi kuchukua majimbo manne. Ya pili ni kuzitaka nchi zote ulimwenguni zisitambue majimbo yale kama sehemu ya Urusi, na tatu wakitaka Urusi aondoe majeshi yake. Sasa katika resolution ile draft iko sawa kabisa, wanafanya sahihi, lakini katika kura ndio inakuja kuondoa. Kwa nini kifanyike? Nadhani ni kupitia muundo wa UN Security Council, kwanza iwe inclusive, iwe pia na wawakilishi hata kutoka Afrika, na pia jinsi maamuzi yanafikiwa yasiwe yanakuwa cancelled na kura moja kati ya kura zaidi ya 15 za kuwepo. Nadhani jambo la msingi kuangalia mfumo mzima wa ile UN Security Council, jinsi gani inafanya maamuzi, kwa sababu haiweki picha nzuri kwa watu 15 kupiga kura alafu mtu mmoja akikataa, ambaye ni akikataa kura hazifanyi kazi.
Akatae.
Kwa hiyo haileti usawa ambao tunaufahamu kwenye mambo ya kidemokrasia na maamuzi.
Rabi, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani hili tukio na katika maneno yake anasema kwamba uamuzi wa Urusi lazima ukataliwe kwa kuwa unakiuka sheria za kimataifa. Wapo wanaojiuliza hivi katika dunia sasa inawezekanaje mtu anatoka kwenye taifa lake anaenda kuvamia kwenye taifa la mwingine, alafu jumuiya ya kimataifa inaishia kulaani tu na kulalamika? Inawezekana vipi?
Ndio hapo anarudi alivyosema Kenene hapo kuwa hawana jinsi, kwa sababu ndio walichokipanga wao, na walikipanga miaka kwa sababu ya kujilinda wao. Hawakufahamu kuwa mbele kitakuja kuwaumiza wao, na ndio kinachokuja kutokea hivi.
Inakuja kusikia kama hiki.
Kilipotumika dhidi ya wengine kilikuwa kiko sahihi. Miaka yote kinatumika dhidi ya nchi fulani, dhidi ya nchi fulani na nchi fulani, kilikuwa kiko sahihi. Lakini mara hii kinapokuja kuwa kila mara kinawaumiza wao, wanashindwa kufanya lolote. Ilipotokea mapinduzi ya kule Myanmar, China alitumia dhidi ya Myanmar wakati mapinduzi yametokea. China aliweka ya kwake wakati wanataka kulani wale jeshi liachie nchi, China aliweka akawalinda watu wake waliopo kule. Kwa hiyo hii imekuwepo kwa muda mrefu na hii itaendelea kuwepo kwa mpaka hapo kuwa Umoja wa Mataifa wenyewe utapoamua kujibadilisha, kujigeuza. Lakini ugumu wake kuja kubadilisha kuwa ikiwa sasa watataka kufanya mabadiliko, ndio itapokuja kupasuka Umoja wa Mataifa, kwa sababu Urusi atajua kabisa kuwa haya mabadiliko yanakuja kuniwajibisha mimi tu, nalengwa mimi.
Analengwa yeye.
Sasa matokeo yake kuwa je, atakubaliana na hii? Na unamtoa sehemu ya dunia Urusi ambaye ndio nchi kubwa zaidi ulimwenguni, sasa unakuja kumtoaje hilo? Kwa hiyo hapa swala linakuwa gumu sana. Urusi kachukua Kherson, kachukua huku Zaporizhia, akachukua wapi
Na pengine baadaye atatafuta eneo lingine tena huko kwa Ukraine.
kabisa, atatafuta eneo jingine kama hivi sasa anakoendelea, na sasa anaagiza kuwa vita kubwa iendelee, licha ya huku upande wa pili na wenyewe wamepata silaha za kutosha, wanataka kurudi kwenye vita kwa kiwango kikubwa. Lakini Umoja wa Mataifa meno yake yako wapi? Imebaki kuwa ni vile vile tu kuwa nchi fulani na nchi fulani. Baada ya pale mkitoka kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa, Marekani anaanza kuwawajibisha nchi moja baada ya nyingine. Ikiwa wewe utakuwa upande wa huku, nitakutilia vikwazo hivi. Kwa hiyo nje ya Umoja wa Mataifa bado nchi madola makubwa yanaendelea kuziwajibisha nchi ndogo Kukata ushirikiano na nchi ambayo kuwa wao hawaitaki. Yani kuwa West wana kitu kimoja kuwa akiwa adui yangu mimi lazima awe adui yako wewe. Yani haijalishi kuwa
Mnarithishana maadui.
Yani lazima turithishane vile. Sasa hiyo inakuwa sio sahihi kwa upande wa pili. Hiyo inakuwa sio sahihi.
Haya anayoyafanya Putin yana maslahi yoyote kwake kisiasa?
Kisiasa yana faida, lakini kwa kawaida hayana faida sana, kwa sababu nitakupa mfano. Anachokifanya Putin hivi leo si kitofautishi sana na kile alichokifanya Azerbaijan na Armenia. Eneo la Nagorno-Karabakh ni eneo la Azerbaijan. Kwa miaka zaidi ya 30 wamekuwa wakigombana katika lile eneo, lakini lile eneo lilikuwa linakaliwa na Waarmenia wengi. Leo Azerbaijan kaenda kufanya vita, kalichukua, kalirudisha kwake. Amelirudisha kwake, lakini wale watu bado wapo, ni Waarmenia. Manake kuwa unaenda kuwatawala kwa mtutu, lakini hujatawala mioyo yao. Ndio kinachotokea sasa kwa Putin. Ukichukua eneo lote ile la Kherson, Zaporizhia na eneo lote la Donbas kuwa ni eneo la Ukraine, yeye anaenda kutumia nguvu kuwatawala wale, lakini atatawala kwa silaha, lakini sio mioyo yao.
Sio mioyo yao. Ingawa wenyewe wanasema waliwapa nafasi ya kupiga kura ya hiari na wakakubali.
Ilisimamiwa na nani?
Asante sana. Niwashukuru sana James Kenene kutoka Paris, Ufaransa kwa kuungana nasi katika mjadala huu. Asante sana.
Asante sana Raymond.
Na pia nikushukuru Ibrahim Rabi kwa uchambuzi pamoja yote ambayo mmetushirikisha kwa pamoja. Hawa ni wachambuzi wa siasa za kimataifa ambao tumekaa nao kwa takriban dakika 26 hivi kuangalia kile ambacho kinafanywa na Urusi kwa Ukraine na pengine kuna hatima ya kuyazuia haya yanayoendelea ama nini kifanyike. Bado inaonekana kuna kulegalega kulingana na namna ambavyo Umoja wa Mataifa unaonekana unafanya shughuli zake. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena katika fursa nyingine ya kipindi cha Chekeche. Asante.